Omwami Didmus ali chairman wa roads. Mala babele bari khabakaba chilamu mu Kenya muno, bakaba Trans Nzoia khane 20 kilometers, bakaba Kakamega 20 kilometers, ori becha Bungoma 300 meters. Yaani wamano sowola khulamu ta. Je, hiyo ni ungwana? Sasa Didmus akikuja hapa atuambie yeye ni chair, kwa nini unaruhusu lami zinaenda kwingine na Bungoma hujatuletea lami? Sakali kario? Papa wa Roma sali papa wa Ford Kenya yong'ene ta, ali papa wa Bungoma. Sakali kario? Nomwana nakakosa somubela. Halo? Nono okhatombolana ta. Nocha Kakamega bambana. Nocha Trans Nzoia bambana. Lakini bari bola Bungoma, murama mirengo, muri khane bano bananu, bari bano bananu. Sisi wote 2027, mukhale khuratiri, khulole nani wakhukhola ekasi, mala khumuchagua aba gavana wefwe. Sakali kario?
Mheshimiwa Caro Buyela ameniuliza hapa swali kidogo, akaniambia ati mimi ndio vice chair ya barabara. Sasa ati nimwambie, nimupee jibu kwa nini serikali ya Kenya ati hapa Bungoma wanaunda lami ya mita 300. Mheshimiwa Caro, siwezi nikakujibu kwa sababu wewe na yule gavana wa zamani Wangamati ndio mulipora pesa ya kaunti hii yote ikaisha. Siwezi jibu mtu ambaye alipora. Kwanza nasikia wewe ndio ulipora nyingi, ulikuwa unaporea ingine Bungoma, ingine unaporea yeye kwa bedroom. So, the message is good, but the carrier is a wrong person. Sorry, I cannot answer you. Akaongea hapa na wakatoa waraka kwa Moses Wetangula ati kwa sababu tuko Bungoma moja, kwa hivyo ati yeye asibague ati wale watu wote ambao wanatafuta kiti ya gavana. Ati sasa ati Wetangula vile pengine wamesikia speaker amesema pengine kura yake pengine ni yangu. Sasa hao wamesema ati yeye akae kando, ati asiingilie. Lakini unajua mtu ukikuwa kwa kanisa ya Pende, hauwezi ukafunga ndoa ya watu Waislamu. Ama namna gani? Unajua ile gari yenu ile mlikuwa nayo zamani, kwanza wewe Mkenya, wewe ndio ulikuwa unatoa pesa ya watu ya kutembea na mipini ya kupiga watu hapa. Ile gari yenu ilipata accident, ilianguka, watu hawawezi wakapanda basi ambayo ilipata accident. Watu wanapanda basi mpya ya Didmus Wekesa Barasa mwaka wa 2027. Mungu awabariki sana.
Asante, Mheshimiwa Didmus.